Yes, kutoka hapa katika viwanja vya Leaders ambapo ikiwa ni safari ya mwisho ya kumwaga Gardner G Habash. Niko na mtangazaji kutoka Clouds FM ambaye pia tunafahamu sote ni moja kati ya vizazi ambavyo vimetokea chini ya Gardner G Habash. Hamis Man Dozen, B Twangara, B Twizy, ana majina mengi sana na ana historia kubwa sana ambayo pia inayomhusisha vizuri sana na Gardner G Habash. Dozen, mambo vipi bro?
Ray wa Production
Poa poa, inakuwaje?
Kwanza pole sana kaka.
anaita kidogo mbele.
Nashukuru sana. Pole yetu wote, industry nzima tumempoteza mwalimu, tajiri wa maneno, tajiri wa lugha.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, Dozen, natamani sana kujua historia yako kiujumla kati yako wewe na Gardner, mna historia kubwa sana. Tunafahamu historia ambayo pia tunayo nyuma sisi ni kwamba moja kati ya watu ambao pia wana mchango mkubwa sana kwenye career yako. Nataka kusikia historia hiyo pia.
Sasa historia itakuwa ni ndefu sana, nitaifanya kwa kifupi.
Kwa ufupi, yes, yeah.
Clouds baada ya kuanza kukua ikafungua branch ya Arusha, kwa hiyo ikawa ni station ambayo inajitegemea. Kwa hiyo kuna Clouds Arusha, Clouds Mwanza na Clouds Dar es Salaam. Na pale ndio Gardner akawa station manager au branch manager. Kwa hiyo ndo alikuwa anaisimamia ile station. Bahati nzuri nilishawahi kufika Clouds before Gardner hajachukua hiyo nafasi ambayo ilikuwa ni mtu mwingine anaisimamia. Nilishawahi kwenda Clouds nikaomba kazi lakini sikuipata. Gardner ni meneja wa kwanza ambaye alinisikiliza. Nilikuwa bado nasoma, so nimetoka shule na uniform zangu namsubiria Ijumaa, huwa tunatoka mapema. Nilipata taarifa kuna mtu alikuwa anafanya kazi Clouds, akaniambia njoo muone Gardner amerudi, kwa sababu alikuwa amesafiri.
Asante.
Nilipoenda kumuona nikamwambia, bro, mimi nina kipaji cha utangazaji.
Hapa katikati ya tent kwenye njia, naomba tuache nafasi ili gari lipite ije kuja kuchukua mwili.
Akaniambia utaweza kutangaza, sio rahisi kama unavyodhani.
Niombe hapa katikati kwenye tent kwenye njia, tunaweza kujihifadhi kulia na kushoto ili tuache nafasi mwili uweze kuja kuchukuliwa, gari liweze kuingia.
Sikuchelewa. Pale pale nikaanza ku freestyle kama mtangazaji, natangaza kipindi fulani. Akaniambia wewe ni mtangazaji, unaweza kuwa mtangazaji mzuri, lakini badilisha lafudhi yako ya Kichaga. Unajua Arusha na Moshi vile tunaongea.
Naomba katikati tuache nafasi kwa ajili ya gari kuingia
So hiyo ilikuwa ni somo la kwanza ambalo alinipa.
ili liweze kuja kuchukua mwili wa mpendwa wetu.
Akanipa muda kama wiki mbili hivi. Bahati mbaya wakati amenipa hiyo time, Clouds ya Dar es Salaam ikaungua moto.
Watu wa protocol tusaidie kuwaweka watu vizuri kulia na kushoto ili gari liweze kuingia kuchukua mwili wa mpendwa wetu tafadhali.
Kwa hiyo ikabidi wafungue vifaa vya Arusha vije Dar.
Dar es Salaam, yeah.
Na wakati huo pia Gardner ikabidi arudi Dar. Umeona?
Naomba tujihifadhi pembezoni kabisa ili hapa katikati tuache nafasi.
Kwa hiyo station ya Arusha ikawa kuna namna iko hewani, lakini kuna vitu imelose kwa sababu vingine vilibidi vije Dar es Salaam.
Wanavyozidi kuchelewa kutoka hapa tutachelewa kwenda airport.
Kwa hiyo tukaenda tukaenda tukaenda, baada ya muda tena akarudi.
Kwa hiyo naomba tupate nafasi tafadhali.
Alivyorudi nikampata, nikamwambia bro, nimekusubiri sana, pole kwa matatizo, lakini mimi bado ndoto yangu ni kuwa mtangazaji na nimeshabadilisha lafudhi.
Ndugu zetu wa protocol tusaidie, nafasi ya kupita gari ipatikane,
Haikukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine baada ya kupata taarifa kwamba pameungua?
nafasi ya kupita gari ipatikane ili mwili wa mpendwa wetu uje kuchukuliwa tafadhali.
Of course nilikata tamaa, nilihisi kwamba mimi na mkosi, kwa sababu mara ya kwanza nilipoenda nilifukuzwa, kwa hiyo nililia sana, nakumbuka kabisa. Kwa hiyo aliponipa hiyo nafasi na redio tena ikaungua, nikahisi kama mimi na mkosi.
Wanahabari tafadhali, wanahabari tafadhali, tumeblock njia kwa ajili ya kuchukua mwanahabari mwenzetu na mambo yanakwenda na muda.
Lakini wanasema kwamba vitu vizuri usivikatie tamaa, kwa sababu mimi nilikuwa najiamini kwamba ni mtangazaji mzuri. Na aliniambia namna pekee ya mimi kuweza kubadilisha lafudhi ni kujisikiliza. Kwa hiyo nikawa najirekodi, najisikiliza, najirekodi mpaka pale ambapo nikafikia.
Basi kwa tubadilishe. Suma JKT, karibuni tusaidie, maana protocol imeshindikana kidogo hapa.
So baada ya hapo alivyorudi, siku hiyo nimeenda kumuona, hata tukupiga story, akaniambia kesho utaingia saa 7 mchana.
Suma JKT mtusaidie,
Hii Jumamosi kesho nitaingia saa 7 mchana. Mimi kwangu ilikuwa ni kama it was a dream come true.
ustaarabu kidogo umekosekana.
Nikaingia kwa zamani Clouds walikuwa na kipindi cha mchana kinaitwa Africoco.
Tuache nafasi kwa ajili ya kupita gari kuja kuchukua mwili wa mpendwa wetu.
So nikaingia kwenye kile kipindi, muziki ya Kiafrika sijui vizuri kwa sababu mimi napenda R&B, hip hop, bongo flavor.
Naomba kama kuna interview zisitishwe kwanza. Kama kuna interview zisitishwe.
So kilichotokea
Kama kuna interview zisitishwe.
nilivyoingia hiyo Jumamosi, kwanza sikulala jana yake.
Hakuna heshima bora kama ndugu yetu Gardner mchana huu. Hakuna heshima ya maana, hakuna taarifa bora na ya maana kama ya Gardner mwili wake kupelekwa airport kwa wakati.
Nimeingia kwenye kipindi. Ebana, nilichapia, sijawahi kufanya huo mchapio mpaka leo. Ile wamezima tu mic, nilikuwa nafanya na dada mmoja anaitwa Glory Robinson.
Yeah.
Akafungua mlango.
Tunaomba gari lianze kuja.
Nikahisi naambiwa wewe bwana bado uje labda siku nyingine.
Naomba gari lianze kuja.
Huwezi kuniamini. Akaniambia njoo kesho saa 4 asubuhi. Nikaingia tena kesho yake saa 4 asubuhi.
Leta paki gari.
Akaniambia sasa utakuwa unaingia kila Ijumaa saa 10 kutoka shule. Kwa hiyo kila Ijumaa nikapewa kipindi changu mwenyewe, nikawa nafanya kuanzia saa 10, and then that's where the dream started.
Dereva lilete, lilete.
Nilipoanza kazi pale akaniambia Ruge alikuwa hajui kama mimi ni mtangazaji. Yaani unajua zile. So siku moja alikuwa anatoka Kia Airport anakuja Arusha, akawa anamsikia mtangazaji aliyoko kwenye kipindi anaitwa B12. Akasema, akamwambia dereva nipeleke kwanza Clouds nikamuone huyu mtangazaji.
Dereva lete mdogo mdogo kwa ajili ya kupokea na kuweka mwili na kumwekea mpendwa wetu Gardner G Habash.
Akafungua mlango akanikuta ni mimi, akafunga mlango akaondoka.
Lete
Nikahisi kuna kitu kibaya nimekifanya. Of course ni bosi, hapo hajasema kitu.
Yeah.
Sasa aliuliza B12 ndo wewe? Nikamwambia yeye ndo mimi. Basi akafunga mlango akaondoka.
hivyo hivyo, taratibu taratibu,
Kesho yake wakawa na kikao, kwa sababu mimi sijaajiriwa, mimi ni mwanafunzi, siruhusiwi kuingia kwenye vikao vyao.
tutafika tu huku mbele.
Nilikuwa nafanya tu kama mimi mwenyewe kujifurahisha.
Na mnaoelekeza sasa, usio kama tu kata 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 kata, naenda kwenye viti.
Gardner akaniambia, kaka yako amefurahi sana, amesema ukimaliza shule uende Dar. That's where the dream started.
Okay.
Na yeye ndo alinipa hiyo nafasi. Imagine asingenipa hiyo nafasi, mimi nisingekuwepo hapa.
Okay.
Baada ya kuja Dar es Salaam nikaanza kufanya kazi, Gardner alikuwa ananisikiliza sana, napokosea ananirekebisha, hapa ungesema hivi, hapa ungesema hivi, hapa ungesema hivi, hapa ungesema hivi. So nimejifunza mambo mengi kutoka kwake na ninafurahi Clouds ilinipa nafasi ya kufata vile ambavyo alivifanya Gardner.
Wanaume mkisogea, wana Clouds tusogee hapa kwa ajili ya kumsikiza mwenzetu, rafiki yetu.
Alikuwa anafanya top 20.
Wadada tuliosogea kwa ajili ya mashada,
Baada ya Gardner nikapewa mimi, nikaambiwa utafanya kipindi cha top 20.
wadada Clouds tafadhali tuliosogea kwa ajili ya mashada.
Kwanza nilihisi viatu ni vikubwa mno, siwezi kufill in, lakini huwezi kuamini, yeye mwenyewe alikuwa mwalimu wangu, akaniambia lazima kuna mwanzo.
Wakaka,
Kwa hiyo taratibu, usifanye kama mimi, fanya kama wewe.
Okay.
Umeona? So yeah.
Sawa. Hatuko naye sasa hivi.
maua yataenda kwenye gari lingine itakaelekezwa.
Kuna vitu vingi sana ambavyo umetuelezea hapa.
Waje huku mbele, usipelekee kwenye hilo gari.
Umejifunza vitu vingi kupitia kwake. Yapi ya msingi ambayo pia utakwenda kumwenzi kupitia kile ambacho pia amekusogeza katika nafasi ambayo uko nayo sasa hivi?
Ukichukua maua kapo, simama pembeni. Maua yako huku mbele,
Gardner ni
alafu maua yako huku mbele, unachukua unasubiria taratibu.
ana roho ya kipekee sana. Ana roho ya kipekee sana. Hilo ni jambo moja ambalo inabidi tujifunze. La pili, kumsikiliza mtu. Huwezi kujua mtu anataka kukuambia nini.
Wadada Clouds, naomba tuongezeke.
Ni muhimu sana kumsikiliza mtu wakati wowote.
Wadada Clouds,
Gardner ataipokea simu yako wakati wowote utakapompigia.
wana Clouds pia wadada.
Haijalishi ni asubuhi, ni mchana, ni usiku. Ataipokea simu yako na kama hatapokea atairudisha, lazima. Ni mtangazaji ambaye aliipenda sana kazi yake na kuiheshimu. Unajua tunawaona watu wakiwa wanatangaza tunasema ni mastaa, lakini Gardner anaheshimu sana kazi yake, alikuwa sana. So always on time. Kitapangwa kazi labda leo live kutoka sehemu fulani Mbagala huko, atakuwepo na atafika on time, tofauti na wengine. So kuna mengi ya kujifunza ya aina hiyo. Aliwapenda sana marafiki zake na alijaribu kwa namna yoyote ile apate muda nao.
Maua yana gari lake maalum, maua yana gari lake maalum.
Yeah? Na ukiwa na tatizo lako atakutafuta,
Kwa hiyo uwepo around ili ifike tena kuyabeba kuyapakiza, unapakiza unalishika ili ukae standby.
ata make sure amelisikiliza na atakupa solution ya namna ya kumaliza hilo tatizo.
Likija gari kwa ajili ya maua unakuwa unaenda sawa.
Ni watu wachache sana wako hivyo. So haya nitayakumbuka sana na nafikiri ni muhimu sana sisi ambao bado tuko hai kuyapa nafasi na sisi kwenye maisha yetu na kuwapatia watu wengine pale ambapo watu watakuwa wanahitaji.
Okay. Sawa. Samahani pia kwenye ile la mwisho.
Maua pamoja na picha kuna gari lake maalum.
Una neno gani kwa mtoto wake ambaye pia amemwacha Malkia Karen?
Wadada mwepo around ili gari likifika tusianze kutafutana tena.
Tunafahamu pia ni msanii wa Bongo Flava.
Maua pamoja na picha yana gari lake maalum.
Na wewe kwenye sekta ya entertainment kidogo umekuwa ni moja kati ya watu ambao pia umewasaidia vijana wengi. Labda pengine kuna vitu ambavyo unavifikiria kwa namna moja ama nyingine kupitia career yake, kwa sababu ni mtoto wake na amemwacha. Anything maybe.
Nakumbuka kuna siku Gardner aliniambia msupport Karen, lakini umsupport kwa kile ambacho wewe unafikiri kwamba anastahili. Yaani usimsupport kwa sababu ni mtoto wangu, lakini ujue kabisa ni familia na pale ambapo ana deserve kupata nafasi umpatie. Karen yuko kwenye wakati mgumu sana. Naweza nikaipata hii picha sababu ni mtoto wa pekee, lakini pia nafikiri kwa kuenzi jina la G Habash aendelee kufanya ambacho anakifanya kwa ukubwa zaidi.
Asante sana na pole sana Dazo.
Haina noma, shukran sana mzee.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.